Barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Boss, itabidi tuanze mikakati ya kutatua hizi shida. Hali si hali.
Una wazo gani?
Ningekuwa wewe, ningeuza zile apartments. At least ulipe pressing lenders. Nini nani?
Songa huko. Chunga maisha yako sana kama utakukuliwa.
Ni sawa, nawajua.
Kwa sawa boss.
Niko sawa.
Ondoka. Chris, yaani unataka tufilisike tena?
Msijali. Ndabidika and the Banda Group of Companies will be on its feet again. Patie muda, ha? Hatuwezi kufilisika.
Hebu get me the financial records for the past 2 years.
Okay.
Hello, Mr. Banda. I overheard what you said. It's quite easy for you to say that. But what guarantee do you have to offer that Banda Group of Companies is not going down on its knees, assuming it has any?
Wewe ni nani? Chris. Huyu ni nani?
You're looking at the potential new owner of Banda Group of Companies.
Sawa, wewe jibambe, hakuna shida. Aya, sawa. Ilikuwa ni Alisha.
Hali yake?
Ni mzima kabisa na neno, hata ameniambia wanaenda lunch na Tony, wakimaliza waende movies. Unajua mambo ya wapenzi tena.
Ah, ni sawa kabisa. Alisha atapata nafasi ya kufurahia maisha.
Kweli.
Lakini nina huruma na huyo Madam Michelle.
Kwa nini?
Sijui kama hapo mbele watakubaliana.
Ah, itakuwa sawa, wewe usijali. Kila kitu itakuwa kwa sawa dada.
Namtakia furaha zaidi. Wajua kidogo maisha yamponyoke. Lakini namhurumia Madam Michelle.
Mimi sina wasiwasi wowote. Unajua Tony ni gentleman. Tony si kama Alex na ule upuzi upuzi wake mwingi. Sasa hii Alisha amepata the perfect match. Mimi hata sina wasiwasi wowote man. Kabisa. Sina wasiwasi.
Kweli kweli kweli.
Wacha wapendane.
Tumesema wameenda?
Wacha wapendane.
Umesema wameenda wapi?
Wameenda date.
Yeah.
Ah, wewe niache mama.
Yako ni?
Someni contract kwa makini, alafu mchague mtoka upande gani kwa mapema.
Wewe, hatutakubali uende na pesa zetu.
Bendera fuata upepo. Ingekuwa nyinyi, ningeangalia unavuma upande gani, alafu msije mkasema mkuambiwa.
Why are you doing this? Hii ni kampuni yangu.
Ukiniachia umiliki, nitakusaidia kulipa loan zote.
Unataka tufanye nini?
Tafadhali, sikizeni kwanza.
It's not like you have an option. I mean, this is your only way out.
Nikikataa?
Hiyo pia ni sawa, I have nothing to lose. Wewe ndio utapoteza kampuni yako and everything that you own. Just do the math. You have 24 hours.
Chris, come here. Sit down. Sign the contract, Chris.
No. No.
Now, shika.
Wacha nisome contract kwanza.
Wewe. Hebu transfer hiyo ownership. For the sake of the company. At least hata wewe utaweza enda kwenda home na kitu.
If not, then you're going to lose the company plus all your benefits. Sign.
Mimi nakwambia mimi sijawahi jibamba kama leo. Hmm? Hakuna kitu nachotaka kama kuwa na wewe. Yeah.
Haya, nipeleke home.
Oh, okay. All right.
Hey, love bird. Yaani nyinyi mnaishi ni kama tu nyinyi ndio ndege hii dunia mzima, hata hakuna wanyama wengine. Hey. Tony, bora tu usimcheze sistangu.
Wewe usijali. Mimi nimekuzwa vyema bana. Ha? Kwanza nataka baraka za wazazi. Nataka awe mke wangu. But najua bro utanisaidia. Ama?
Ah, up, up. Nini? Ah,
Jonte.
Really?
nini?
Ah, okay.
Toa kitu.
Sawa.
Wewe ni kitu napenda.
Ai, kwani wewe unajionaje? Hey.
Itabidi tuweke kitu.
Oh, Tony, it's you.
Yeah.
Have you had your lunch? I've had mine.
Yeah, sure. Nimetoka lunch date na Alicia. Mom, after everything is settled, I want to marry Alicia. I mean, saizi ashatoka kwa the Bandas, so sioni sababu ya kuendelea kupoteza muda hapa.
Nilishasema sahau. Kwa nini unapuuza maoni yangu? Tony, unataka nimchukie Alicia?
Hapana, I mean, Mom, najua Alicia ni kama mtoto kwako. But ningependa pia umchukulie kama my partner. And what difference does it make if I marry Alicia? I mean, what difference?
Alicia si mtoto wangu tu. Rose pia ni mtoto wangu. I'm old-fashioned. Yeah? I cannot stand the thought of watoto wangu wakioana. Hiyo haiwezekani.
Mom, please.
Listen, Tony. Tomorrow we are taking over the Banda group of companies. Yeah? Don't get distracted. Just be focused because I need you to help me with this.
Tunahama. Tunahamia nyumba kubwa. Stacy ameniambia ni pack nguo zangu. Tunahama.
Kuna kazi nyingi. Tulikuwa tufike hapa.
Nikusaidie.
Notice imefika. Mbona unakimbilia nyumba?
Nitajuaje? Swali ni iweje babako apoteze mali zote ghafla?
Hatuwezi furushwa bila kujitetea.
Tunahama.
Mimi nachojua ni kuwa mama atamiliki Banda Group of Companies.
At least mom atapata revenge kwa mtoto wake. Lakini huyo mtoto wa miezi alikufa mahali very strange. I know mama must have been so heartbroken na ni vigumu sana kumsamehe Chris.
Yeah, but I just wish anaweza akaacha bygones iwe bygones. I mean, that's dead history anyway.
Kwa mwanamke si rahisi.
Yeah, I know naelewa. But the truth is, namsikitikia Chris sana. That guy alinichukulia kama kijana wake kabisa kabisa. Yeah?
Do they really care about anyone else? They literally killed their children because of greed.
Revenge. Itawafaidi vipi? Hmm? I mean, Minnie will never come back to life. She's gone. I mean, yeah.
Really?
Kwa hiyo baba Alex na Michelle walikuwa na mtoto anaitwa Mini.
Hii ndio njia ya kulipiza kisasi chake kwangu. Nitaambia nini watu?
Nimekutana na wangwana huko nje. I think it's about time you and I have a chat.
You want to con me? I have nothing to give.
Kama wataka kuendelea kumiliki Banda Group of Companies, ongea na mimi vizuri. Najua huu si wakati mzuri wa mimi kusema haya, ila nataka ujue, najua wewe na Michelle mlikuwa na mtoto ambaye anaitwa Mini.
Diana, kama una kitu cha kusema, tafadhali ondoka.
Kama Michelle hana grudge na wewe, mbona basi aungane na Alisha kuangamiza familia yetu?
Ulipata wapi hizo porojo? Unajaribu kuni blackmail? Sina pesa.
I think you're missing something here. We are sailing in the same boat. Wewe unapigana vita na Michelle, mimi napambana na Alisha. The only way we have here, tuungane.
Hizo habari zisifike mke wangu. My family can't take any more blows.
Don't worry. Keeping secrets. That's my New Year's resolution. But I think I have an idea itakayotusaidia.
Yeah, wewe nitayarishie hizo tu hizo papers, eh? Yaani hayo tu. Ala, hujaondoka?
Sasa ulishakata kauli, sina la kufanya.
Fanya hivi. Wewe nilipe tu pesa zangu. Because if you don't, I'm putting your house on auction.
Tafadhali Madam, tuhurumie. Mimi ndio nitalipa deni zako zote. Wazazi wangu wameishi kwa hiyo nyumba kwa miaka nyingi sana, usiwafurushe please.
Kwanza wewe umetusaidia na mipango yetu sana. Nimechukua nyumba ya kina Alisha. Unaweza kuhamisha familia yako huko.
Tuishi kwa kibanda.
Heri suruali iliyo na kiraka kuliko.
Tosha. Tosha. Kama hutatusaidia, wacha niongee na Alisha.
Mimi ndiye mwenye uamuzi. Neno langu huwa halipingwi. Nenda ukazungumza na babako, ataelewa. And get me security.
Sawa. Sawa.
Bado.
Aliniambia nene nitafute nyumba na hakuniambia size. Na hashiki simu, nimeshinda nikimpigia. Alex amefanya nini tena?
Mtajuaje? Tumepokonywa nyumba, lakini tutabaki na kampuni zetu.
Mom, nimekuwa na dad. Kumekuwa na drama nyingi sana huko. Shareholders na wanaomdai wanasumbua.
Nyumba ishaenda, kampuni iko njiani. Over my dead body.
Mom, maji yakimwagika hayazoleki. Niamini, ipo siku tutakuwa na mali tena.
Hii nyumba niliachiwa na baba yangu. Siwezi ende hivyo tu.
Mom.
Siwezi acha iende hivyo tu. Mbona iwe sisi?
Mom.
Siamini.
Alisha, usijivishe taji mapema. Ndio mwanzo wa ngoma za vita.
Well, thank you very much. I guess I'll have to lock this in at the registry.
Good idea. Thank you. Will you give us a moment, please?
Okay.
Mr. Banda, umeishi miaka mingi bila kujuta. Wewe ni mtu ambaye umejitajirisha tu kwa mali ya watu wengine. It's time for you to step back, uone ulionyanyasa wakifaidi mali yao.
Una umiliki wote na kuomba favor moja tu. Mregeshee mke wangu nyumba yake.
She's a beneficiary of your schemes. Anyway, mimi si katili kama wewe. Nitamuhifadhia nyumba yake on condition that you move out today.
Leo tutalala wapi? Why are you doing this to me?
Actually, mtahamia ile nyumba iliyokuwa ya kina Alisha. Familia yake imekubali kuondoka huko ili muhamie huko leo.
You want me to stay with my in-laws?
Mr. Banda, if you have somewhere else to move to, mimi sina shida.
Hata kama wanichukia kiwango hicho, mbona hukuja mapema?
Because I spent the better part of my life mourning. Mimi nilipofilisika, hata ulinifikiria hata siku moja. Ulinipokonya mali yangu ukajifahidi. I've been waiting for this moment to see you get a dose of your own medicine.
Michelle, please.
Don't. Hata tumezungumza sana. I'd like you to hand over the keys to the official car, the office, the safe, the works. Because I'm taking over as the CEO of Banda Group of Companies tomorrow, 8 a.m.
Yes, madam. Kila kitu kiko sawa, hakuna wasiwasi wowote. Ati tuhame?
Oh, samahani, nimechukua hatua bila kuwajulisha mapema. I hope mtatii maoni yangu.
Ni sawa Madam Michelle, lakini niko na swali. Tunahamia wapi?
Nataka muhamie kwa ile nyumba ambayo familia ya Chris Banda ilikuwa inaishi.
Alafu na wao je?
Watakuja huko mnaishi.
So unasema ni kama tuna swap houses, wao wanakuja kwetu, sisi tunaenda kuishi kwao?
Ndio.
Ni suseme basi.
Kuna shida gani?
Hakuna shida dada. Madam Michelle anataka tuhame huku leo leo.
Haraka ni ya nini?
Mimi sijui, lakini kama anataka kina Bandas wakuja waishi huku kwetu.
Hey, kazi ipo.
Fununu zinasema wamechapwa na upepo wa ufukara.
We.
Lakini nyumba kubwa pia ina gharama. Tutaweza kweli?
Mi naona ni sawa dad. Mi naona ni sawa kabisa. Wacha Alisha tumuulize maoni yake. Alafu sisi wenyewe tunaweza amua vile tutakavyofanya. Tuhama leo leo kwanza.
Leo.
Leo.
We?
Yeah? Ni sawa. Ni sawa tu, tutafanya vile anataka. Sijali. Lazima ana sababu ya kufanya hivyo.
Hi, beautiful.
Yeah. Okay, I'll call you later. Yes. Father-in-law wangu ako aje?
That man is totally devastated. Like, really devastated.
Mom anajua kwa nini anafanya hivyo. And I totally support her.
So mama nataka iwe hivyo kabisa kabisa, iwe hivyo.
Ndio, lakini don't worry about it. Usiwaze sana. Ana plan waende kuishi kwetu.
Alafu watu wenu wataenda wapi?
Take a wild guess.
No. No.
Hani, ni kweli kile Stacy anachosema?
Tuondoke. Gari lishafika.
No.
Yes, Stacy. Now.
Umenunua nyumba nyingine? Tunahamia wapi?
Unaongea sana. Just pack what is necessary. Twende. Hata kama nyumba ni ndogo, ni bora kuliko kulala kwa street. Yeah.
Hata kutoke nini? I promise nitahama na nyinyi pia huko. Dad. Dad. Are you okay? Dad. Dad. Mom! Dad. Mom! What? Dad! Dad! Dad!
Chris!
I'm fine.
Chris, Dad, are you all right?
I'm fine. I'm fine. I was just thinking. I failed all of you.
Don't say that, Dad.
Huu ndio ukweli. I'm to blame for this.
We can't blame you, Dad. We are family and family sticks together, right?
Thank you, Stacy.
Ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
Ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu.
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.